Chama cha DCP kimeshtumu serikali kwa vitisho vya kisiasa na hujuma baada ya mkutano wake wa kampeni huko Mbeere Kaskazini kuvurugwa na kusababisha machafuko baina ya polisi na wafuasi wake. Vurugu hizo zilipelekea polisi kurusha vitoa machozi kwenye umati uliojumuisha wanawake na watoto. Kisa hicho kilitokea katika eneo la Kirie ambapo kundi linaloongozwa na mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji lilikuwa likimpigia debe mgombeaji wao kwenye uchaguzi mdogo ujao. Tukio hilo lilivurugwa wakati watu wanaodaiwa kuwa wahuni walianza kuzomea wazungumzaji na kuwarushia mawe. DCP imedai kuwa mmoja wa watu walioongoza vurugu hizo ni mfanyikazi anayejulikana katika ofisi ya afisa mkuu wa serikali ambaye anatoka katika eneo hilo.
Ukafikiria akili yako itakuwa kubwa kubwa. Sasa wewe unaleta goons kwa mkutano ambayo iko na kina mama, mkutano ambayo iko na wazee. Semeni shetani ashindwe, shetani ashindwe. Wangapi wanasema shetani ashindwe, shetani ashindwe? Wangapi wanasema shetani ashindwe, shetani ashindwe? Na nienda kumera, huwezi anza siasa alafu uanze na vita na ushinde. Wewe kama unapanga goons inamaanisha ushaanguka chini. Kwa hivyo wewe Kivoi, jitayarishe kuapishwa kama mbunge wa Mbeere North tarehe 27.
Enda upeane sera yako. Wananchi si wajinga. So I want to condemn that act. Niseme Embu County na Mbeere North, we want peaceful elections.
Viongozi wanatoa wito wa